Maisha yana mambo mengi sana, dunia ina mambo mengi sana. Kuna dunia ambayo sisi tunaishi, lakini pia kuna dunia ya viumbe ambavyo havionekani. Tunaangazia dunia nyingine, dunia ya upande wa pili, na mgeni wetu obvious atakuwa ni Dr. Mitimingi. Yeye ni daktari wa tiba asili na anafanya tiba mbalimbali. Ataenda kusema anafanya tiba za aina gani, lakini kikubwa zaidi leo hii tunaenda kuzungumzia ishu nzima ya pete. Tumekuwa tukizoea watu wakivaa pete mbalimbali, vijana tukivaa pete, achana pete za uchumba au pete sijui za ndoa. Kuna pete ambazo vijana tumekuwa tukizivaa tunahisi kwamba ni urembo tu, lakini kwa namna moja ama nyingine zinaweza kuwa na madhara makubwa sana kwenye maisha yetu ya kila siku, zikawa na faida au hasara. So niko na dokta hapa, ataenda kuzungumzia kwa undani kuhusiana na swala hilo. Dokta, heshima yako.
Naam. Nzuri, safi.
Uko poa kabisa?
Niko fresh.
Okay, sawa.
Ndio.
Dokta Mitimingi, tuambie kidogo, watu wanaweza kusema Dokta Mitimingi ni nani na nini?
Naam.
Tuambie watu wamfahamu Dokta Mitimingi.
Amina. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bwana Mtabibu ama Dr. Sultani Mitimingi. Gogoli jini chonele pahali pahali ladhina.
Nilikutana na mtu akaniambia, interview yetu ya kwanza ambayo tumefanya alisema kwamba Mitimingi huyu ni ndugu yake yule mchungaji marehemu
Yule kakangu.
kabisa.
Ndio.
Oh, okay. Ilikuwaje sasa? Naona wewe kidogo upo upande wa pili na yeye uko upande wa pili.
Sasa kani unajua kunikoo naweza nikachagua mimi. Usije kushangaa kesho nikawa mimi Mkristo. Na yeye alikuwa Muislamu kama Mkristo, akatoka Mkristo ndio.
Kwa ni kakako kabisa yule. Tumbo moja, oh baba uni.
Kakangu ndio.
Sikuwa tufahamu bana hilo. Mimi mwenyewe nilikutana na comment ya shabiki baada ya kufanya ile interview yetu ya kwanza kuhusiana na wewe. Akasema kwamba huyu ni ndugu yake yule marehemu alikuwa mchungaji. Sasa nikasema mchungaji huku Dr. nini na nini. Nikasema mbona kama majina bana fanana, kumbe ni ndugu yako kabisa.
Ni ndugu yangu, ni wito tu. Unaweza ukaitwa tu.
Swala la tiba liko kwenye familia.
Ya.
Mzako alitibia upande huu, wewe unatibia upande huu.
Ndio ukatibia upande huu.
Okay.
Ni jinsi
Sawa, dokta. Leo tunazungumzia kuhusiana swala zima la pete. Wewe mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wamevaa pete.
ndio. Mimi nimevaa hii ya maana yangu, sio urembo. Ina maana yangu.
Sio ya urembo. Okay.
Ina mambo, maana yangu ina mambo yangu.
Okay.
Kwa hiyo nafahamu vizuri vitu.
Okay, sawa. Tueleze kuhusiana na pete. Labda pengine unafahamu chimbuko la watu kuanza kuvaa vitu kama hivyo mikononi na nini na nini. Pengine kwa upande wako wewe utuambie na maana yake haswa pete ni nini kwa watu ambao wamekuwa wakizivaa. Pengine mtu mwingine anavaa tu kwa urembo lakini ajui madhara yake yako vipi.
Pete inaweza ikakusababisha ukafanikiwa, ama pete hiyo hiyo inaweza ikasababisha usifanikiwe. Pete inaweza kuletea maradhi na pete hiyo hiyo ikakuondolea maradhi. Ni aina gani ya pete unavaa na we ni mtu aina gani, nyota yako ni nyota aina gani? Hapo sasa ndo tulio wengi hatujui. Na siku zote tulio wengi tunavaa pete sasa hivi kwa kuiga, kwa kuona fulani anavaa na mimi natakiwa nivae. Nimeona kavaa katengeza pete ya design fulani na mimi nitengeze pete ya design kama ya kwake. Kumbe sivyo, wewe unatakiwa uvae. Na hii pete inaweza kuletea maradhi mpaka ukaaga dunia.
Serious?
Yeah.
Bwana, mambo ni mazito sana. Pete inaweza kuletea maradhi ukaaga dunia.
Mpaka ukaaga dunia. Yeah.
Ushakutana na mteja akaja kwako anasema mimi na tatizo hili, lakini ukimwangalia unasema mbona tatizo mlivaa mwenyewe.
Na ndio, sio mmoja, wengi tunawaambia vua hiyo tupa.
Okay.
Bora ubaki vipi.
Tuambie sasa kuhusiana na pete. Kabla mtu kwanza kuchagua, kabla mtu kuchagua kuvaa pete, ni vitu gani ambazo anapaswa, vitu gani ambavyo anapaswa kuzingatia ili isije ikamletea madhara?
Pete kwanza, pete kabla hujavaa unatakiwa utafute mtibabu, dokta ambaye anajua hizi mada za jinsi ya elimu ya pete, kwa sababu pete ina elimu kubwa sana. Tukianza kuelezea kwanza hatuimalizi, tutakuwa tunaielezea kila siku hatumalizi. Kwa hiyo ukishampata mtabibu akaangalia, na sio wote watabibu wanaona au wanajua kuangalia au wanajua nani somo la pete, sio kweli. Kwa hiyo ukipata akakuelezea, mimi natakiwa nivae pete ya design fulani, akakwambia wewe unatakiwa uvae katika kidole fulani, mkono fulani, pete aina fulani, pete ni jiwe au kito ambacho ni chekundu, cha bluu, kijani, cheupe, rangi yote nyeusi, cheusi, wewe ndio unatakiwa uvae. Sasa wewe ukishajua hivyo, ndio unatakiwa utengeneze ile pete. Na ile pete inavyotengenezwa ina utaratibu wake. Na ikishatengenezwa inatakiwa ipozwe. Kupozwa pete kuna utaratibu wake.
Ukisema kupozwa pete unakuwa na maana gani?
Hapa sasa tunakuja kitiba. Hapa tunatoka sasa kwenye pete yenyewe kuielezea. Nimeielezea na kueleza kwamba pete madhara yake, na inatakiwa kwamba pete unapoivaa lazima iwe imepozwa.
Okay.
Kuna dua zake la maalum unaisomea ikiwa ndani ya maziwa, siku yenyewe italala ndani ya maziwa, kesho yake asubuhi ndo mtu avae.
Kwa hiyo unasema unataka kuniambia kwamba kabla ya kuvaa pete lazima kwanza umuone mtaalamu akueleze.
Yeah. Yaani mwenye elimu na pete.
Okay. Okay, kwani kuna pete za aina gani?
Pete ni ziko aina mbalimbali na pete zina nguvu tofauti tofauti na pete zinaendana na nyota yako wewe.
Okay.
Ili nyota yako ijulikane, kwanza binadamu ili ufanikiwe lazima uwe una ujue kwanza siku yako nzuri, siku yako mbaya. Yaani siku yako ya bahati na siku yako ambayo sio ya bahati. Wewe una siku nzuri na una siku mbaya.
Mbaya.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujue kwanza kwamba wewe ni siku yako ni lini. Hiyo siku ndo siku ambayo pete baada ya kuitengeneza siku zote, hiyo siku ndo ya siku yako nzuri, ndo siku uvae hiyo pete ambayo itakuwa sasa imemalizika kazi, shughuli.
Okay.
Na kuna pete zingine zinafanywa dua ya kawaida, kuna pete zingine za kung'aisha tu nyota na mambo yako yaendelee, kuna pete zingine zenye nguvu ya ajabu.
Okay.
Kama mimi ukinitafuta mimi na pete mpaka nikiweka hapa inawasha moto yenyewe tu.
Yenyewe inawasha moto.
Hata nikiweka hapa inawaka.
Okay. Katika kesi zako ambazo ushakuzipokea kuhusiana na watu na pete, ni kesi za aina gani, matukio aina gani ambayo mtu ashakwambia bwana ustazi napitia hichi na hichi hichi, bila kumtaja jina, anamaanisha kwamba kesi kwamba mtu fulani ashakuvaga pete labda anakutana na changamoto hii na hii na hii.
Ni kweli ni wengi katika kupita, kwa sababu ndani ya kukaa miaka yote hii natibia, kwa hiyo nimekutana na hizo changamoto nyingi. Ni watu wamekuja mwenyewe, mimi nikaona kwamba huyu ana matatizo, kinachomletea ni pete. Kwanza Isaac amevaa mkono sio sahihi, inawezekana ni pete yake sahihi.
Pia kumbe kuna mikono, yani kuvaa pete lazima uangalie.
Yeah. Mikono na kidole, inatakiwa uvae kidole gani?
Yeah.
Ndio maana nikakwambia pete ina elimu kubwa sana.
Mfano kuvaa kwenye kidole cha mwisho inakuwa na maana gani?
Sasa ndio nikakwambia ukivaa tu kama unavyovaa haiwezi kufanya chochote, inaweza kukuletea tu sana. Kama nilikuwa natafuta mafanikio, ya mafanikio ndio yakadidimia. Kwa sababu umekosea kwamba wewe unatakiwa uvae, baada ya kuvaa hapa wewe unatakiwa uvae kwenye kidole cha shahada. Na baada ya kuvaa hichi au usivae mkono wa kulia, vaa mkono wa kushoto, kidole cha mwisho. Lakini wewe umevaa mkono wa kulia, wa kushoto, kidole Yeah.
Wa kulia cha mwisho. Okay.
Baada ya kuvaa tena mkono wa kushoto umebadilisha kwa sababu umeona tu watu wanavaa pete. Na wewe unaweza kuwa pete yako inatakiwa ina kito kama ya kwangu hapo, unaona ya kito ya kijani na jinsi ilivyo. Kwamba
Naonaga sana wasanii na watu maarufu maarufu wakivaa sana pete zenye vitu kama hivyo. Kumbe hiyo kitu ina maana yake, sio kwamba wanavaa tu.
jiwe yeah. Sio anavaa tu. Na ila walio wengi wasanii kila mmoja anavaa kwa maana yake, lakini walio wengi wana vijana sasa hivi wakiona fulani kavaa, kama wakimwona labda wanamfuatilia labda Diamond kavaa, anavaa pete, basi naye anataka tu avae tu anavyovaa Diamond. Lakini unaweza kuwa ambaye anavaa na maana yake. Sijui umeelewa? Wewe kakuona kwa sababu unaonekana sana kwenye media, unaonekana kwenye TV, kakuona naye kesho anakurupuka tu anavaa.
Nakumbuka moja kati ya swali ambalo Sheikh kuulizwaga Alikiba, alikutana na hiyo comment za watu walidiscuss sana kuhusu pete yake, na ana pete ina rangi fulani hivi. Watu wakasema, pete vipi tena?
Mawe. Kwamba unaangalia mimi natakiwa nivae nyeusi. Mimi nyota yangu ni hii. Nyota yangu inatokana na moto. Nyota yangu inatokana na udongo. Nyota yangu inatokana na hewa.
Na hizi zenye vitu zina gharama kubwa sana inaonekana.
Ya, sio gharama kubwa sana kivile, lakini kwa sababu maendeleo ni sasa na wewe unakuja unaambia mtabibu bwana Sultani Mitimingi nahitaji kufanikiwa kwa kupitia kalama aliyokupa Mwenyezi Mungu. Yaani uwezo alionipa Mwenyezi Mungu ndio natakiwa nifanikiwe kupitia huku. Na mimi nakwambia bwana sawa, mimi na majini fresh nitakupa. Hamna shida. Lakini kuna utaratibu wake. Na sio tu kwamba unaenda unafanikiwa tu. Kuna utaratibu wake. Mimi lazima kwanza ili nijiridhishe na wewe kwamba kweli unaweza kufanikiwa, lazima niangalie nyota yako. Je, unataka kufanikiwa? Kuna watu wananipigia nataka pete. Unahitaji pete ndio. Pete nyingi tu hata wewe unaweza ukaenda ukanunua hiyo kwa Sonola hiyo kwa wapi ukavaa. Ni pete, si umeamua. Lakini sio haitokusaidia. Na walio wengi wateja na walio wengi wanaokutana nao mimi wengi wamepigwa kwa kutumia kwani wamedanganywa na wataalamu kwamba wewe vaa pete fulani, mtu anaenda ananunua tu pete lolote anavaa. Baada ya kufanikiwa ndo anazidi mwisho wa siku analitupa, mwisho wa siku anaona kama vile nilidanganywa, nimeibiwa.
Kudidimia.
Sio kweli, kwa sababu haikufuatwa utaratibu wake. Kuna pete zingine zinachinjiwa, vichinjio. Kafara, yani inamaanisha kafara.
Kafara.
Kafara ni kitu cha kawaida. Sema watu wanaijaji kafara ni kitu kingine. No, kafara hata unaweza ukachinja. Ndio ile nasema watu tufanye kafara siku ya Idi, tuwatolee watu, tutoe sadaka. Hizo ni kafara ambazo zinatumika kwa neno la kafara. Lakini kafara sio neno baya, ni neno la kutoa sadaka. Yani unaweza ukachinja. Kuna siku ile ya kuchinja, kuna Idi zile za kuchinja, ile ndio inaitwa kafara, Idi ya kuchinja labda sikukuu.
Sadaka ya damu.
Kwa hiyo kafara ni maana kwamba kuna pete nyingine ili ifanikiwe.
Okay.
Ili wewe ufanikiwe, ile pete inatakiwa labda ichinjiwe mbuzi, inatakiwa ichinjiwe kuku. Kwamba wewe nimeona kwa nyota yako na hii pete, ili kuikabidhi hii pete, kuna unaweza ukaitengeneza hii pete ikawa marohani, ikawa majini, ili majini ndio ikawa nyumba yao. Kwa hiyo mafanikio yako yatatoka hapa bila kupinga. Kwa Kwa hiyo lazima
Kuna mafanikio ya majini sasa.
ya pete.
Okay.
Lakini viumbe sasa wale kwamba wewe unataka kuwa kwenda kuchimba madini, nakwambia kabisa wewe ukienda kwenye Tanzanite ndio utafanikiwa, ukienda kwenye madini nani dhahabu hutafanikiwa. Nimeiona nyota yako na utakiwa kuvaa pete ya design hii. Wewe ukienda umevaa pete hii lazima utafanikiwa. Kule Wasukuma kwetu huko Shinyanga wanakwambia nimehila, yani lazima utafanikiwa, utahila.
Okay, sawa. Na kuhusiana na aina ya madini ya kuweka kwenye pete yako, mfano kuna watu wanavaa silver, kuna wengine wanavaa gold. Sawa. Kuna maana yoyote pia na aina ya madini ya kuvaa?
Yeah. Ndio maana nikakwambia ukiangalia mia kwangu unakuta silver hapa au mia kwangu gold, lakini kito chake sio cha gold. Kito chake. Sijui umenielewa? Kwa hiyo unakuta jiwe kitu kingine, kuna mwingine anatakiwa avae jiwe kitu kingine, mwingine avae silver, hii nani yake, lingi yake iwe silver, kito kiwe gold.
Ndio. Yeah.
Na mwingine anakuta hii iwe Tanzanite afu ndio chake hivi. Lingine jiwe liwe jiwe la labda nani, lingine ruby. Unatakiwa uvae ruby. Lakini ndani ya ruby nani yake wewe lingi yake iwe gold. Lakini sasa wewe kwa sababu kutokufahamu, ndo tatizo lake, ndo pale unapoenda kuiunguza nyota yako. Unataka kuvaa gold na gold. Kumbe wewe unaenda kuharibu nyota yako. Kumbe nyota yako inahitaji gold kwa ruby.
Okay.
Kumbe nyota yako inahitaji gold kwa tanzanite.
Inabidi siku tuje kuzungumza kuhusiana na hilo swala la nyota. Ni swala fulani pana sana inaonekana.
Kubwa sana, na ndio linasababisha wewe upate mafanikio na udidimia ukijua nyota.
Okay.
Nyota ndio kila kitu kwa mwanadamu.
Okay. Sawa. Pengine hili swala la pete linahusiana na zile pete za uchumba labda na ndoa na nini.
Hapana.
Huko napo pia inapaswa watu wazingatie hilo, au kwa sababu ile tayari inakuwa imenuiwa kufanyiwa jambo fulani, yenyewe unaweza ukavaa yote, unaweza ukavaa silver, ukavaa gold, ukavaa nini, kwa swala labda ya ndoa mfano.
Na hilo nataka nitoe kitu kimoja ambacho elimu kidogo nitoe kwa ufahamu wangu mimi na shughuli yangu nayoifanya. Hilo tunavaa ndio, tunavaa tu, lakini ndio maana nikwambia kuvaa tu pasipo kuangalia ndio unavaa, mwisho wa siku hata ile ndoa unayoanzisha leo ikimaliza kesho na kesho kutwa inaharibika. Kwa sababu hata kile kitu ulichokivaa na yeye alichokivaa si nyota zenu. Kwa hiyo mnaenda kutengeza moto.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kukuta ndoa ile mwingine akivaa tu kwa sababu nyota yake inakataana na kile kitu. Siku hiyo siku ya pili yake ndoa hakuna. Mwingine anakaa miaka mitatu miwili hakuna. Sababu ya vile vitu.
Kwa watu wanapaswa kuzingatia sasa swala zima la pete.
Yaani unapaswa kujua nyota yako na kingine kikubwa, nyota ndio kila kitu. Unapaswa kujua na nyota unaomuoa au anaokuoa. Ndoa itadumu.
Watu ni kama vile wa siku hizi hawaendi sana kwenye hiyo tamaduni ya kuangalia nyota gani, nyota gani.
Na wana imani ya kila tukisema ukweli wanakuambia ushirikina. Lakini ni ukweli.
Unaweza ukaoa mtu akawa ni ukaoa au ukaolewa na mtu akakuletea matatizo kwenye maisha yako au
Na akakuletea matatizo. Au akawa yeye juu wewe chini, kwa atakusumbua. Akikusumbua lazima utamtachana. Kwa sababu haiwezekani, labda mfano nakuja una elimu hiyo ndogo hapo. Unakuwa wewe nyota yako iko chini ya mwanamke iko juu. Kwa hiyo jua kabisa wewe utatawaliwa na anaweza akafanya jambo lolote. Na wewe usipokubali pale mmeachana.
Okay.
Ili ndoa idumu lazima nyota ziwe zinaendana. Na hata kama zinaendana, kama ni kubwa moja, bora ya mwanaume iwe kubwa.
Okay.
Kwa sababu ndio kichwa cha familia.
Kichwa cha familia.
Lakini ikiwa ya mwanaume kubwa ndogo, ya mwanamke kubwa, hapo cha kwanza hakuna ndoa.
Okay. Hiyo mada nyingine. Mada nyingine ni masuala ya pete na nini. Sasa tumezungumzia kuhusiana na swala la pete. Najua utakuwa umepata kitu. Labda dokta, niambie tu kwa ufupi, tiba zako unazozitoa ni tiba za aina gani? Pengine mtu akapenda kile huduma yako unayoitoa akataka kufanya kazi na wewe umsaidie na nini hivyo kama hivyo.
Ndio, mimi natoa kwanza tiba. Cha kwanza kabisa napenda kuelimisha mtu, kumwambia mwenyewe, na unaweza ukajitibu mwenyewe kwa kukuelekeza haswa miti shamba natumia na natumia dua. Sijui umenielewa, nikisema dua nafikiri inafahamika, nikisema miti shamba inafahamika.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtu labda ana maradhi, mfano ana maradhi ya kimwili ambayo yanasumbua hospitali, anaweza akaniona, yani kwamba ameenda kila kitu mabadiliko hayaoni, kwa hiyo kuna vitu vingi. Inaweza kuwa kuna mashetani yamemvaa, yanamsumbua, lakini wewe unaenda hospitali, kumbe ule ugonjwa sio hospitali. Vyote vinawezekana. Na ikawa ugonjwa tu kabisa hospitali, lakini utapona kwa miti shamba, basi mimi kuna miti ambayo naifahamu vizuri ambayo kwamba ukinywa wewe Hata kama una typhoid, typhoid inatoka. UTI sugu chronic ile mimi natoa. Kwa hiyo una maradhi huko naingia, labda kama upati uzazi, yani unahakikisha wewe uzazi wako ni wa shida, unahitaji kupata uzazi, mimi nafanya hilo jambo vizuri kabisa, na miti naijua hiyo ni miti tu. Na pia na uwezo wa hiyo ni katika dua, kuna kombe unaandika, unakunywa, ukishakunywa ile kombe kwa kutumia herufi za Mwenyezi Mungu hizi kwenye Qur'ani, ukinywa inshallah kwa uwezo wa Allah unaweza kupata, unapata ujauzito, na wengi wamepata.
Okay.
Hata kama una muda mrefu sana hujapata, utapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jinsi alivyonibariki. Na pili, na uwezo wa kupambana na shiriki. Kuna shiriki unaweza kufanywa shiriki wewe hujui, uko umelishwa uchawi, uko umechanjwa cha letochi zile. Mimi inshallah na uwezo huo wa kubadilisha na ukawa sawa kabisa.
Okay. Sawa, kwa mawasiliano, kwa mawasiliano
Kufukuza majini pia. Mawasiliano tunaanza na plus ambayo ni 5
255
na 07. Hapo unaweza kuanza 7 kwamba kwa mtu wa nje, lakini nikisema hata kwa 07 watu wanaelewa. Ni 0753 26 61 39. Labda nirudie 0753 26 61 39. Hiyo ni Voda, na namba nyingine ya Tigo ni 07 0672 55 88 69.
Okay. Sawa. Nataka pia nijue kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Mitandao ya kijamii inapatikana kwa Sultani Mitimingi TV. Kila sehemu napatikana Sultani Mitimingi TV, TikTok Sultani Mitimingi TV, na YouTube ni Sultani Mitimingi TV, Instagram ni Sultani Mitimingi TV, na Facebook pia.
Okay. Sawa.
Hivyo hivyo.
Sawa, haina shida. Nashukuru sana kwa muda wako.
Amina inshallah.
Haya, poa poa. Mimi naitwa Ricky, behind the camera naitwa Dravage. Bye bye.